Sasa wakati mnafanya dawa kwa mzee pale, utaratibu uliotumika pale ni upi? Yaani aliwachanja au mlienda wapi wapi wapi, ilikuwaje yani?
Yaani utaratibu wa pale tuseme tulivyoambiwa tutoe ile hela ya kuku, basi zikachukuliwa zile kuku nne, ndio tukaenda huko mapangoni, ndio ule mzee akaanza kutuagua.
Yani nataka step by step, yani mlivyofika mapangoni, mlianza kuvua nguo au ilikuwaje?
Yaani
Alianza hiki, alianza hiki, alianza hiki, alianza hiki.
Cha kwanza tulivyofika kule mapangoni, si tulikuwa wawili na huyo mwenzangu na ule mzee naye alikuwa na msaidizi wake. Akasema bana, hapa utaratibu uko hivi, inabidi sasa mmoja hapo avoe nguo, ila abaki na nguo tu ya ndani. Katandikwa kanga kitambaa cheupe. Mmoja akaambiwa kaa huko angalie upande wa magharibi. Akaambia basi haina shida. Yule mzee ndio akaanza mambo yake. Alianza mambo yake yale, kama tubandika tunguli kichwani, ndio akaanza kupiga mambo yake. Akaja akakaa na tukatakata viwembe mwilini, akakaa na anatoa nani tunguli ile pale na anaweka mule kwenye mikono mule mliotoka damu, ndio kaanza matibabu yake. Ndio hivyo yani jinsi ya kuagua.
Huyu mzee ni mkali sana.
Sio mkali, ni mzee.
Mzee wa kawaida.
Mkali sio kwa maana ya kuwa na kauli nani, ila kuna mambo ya utaalamu.
Mambo utamu uko vizuri.
Labda mzee na kitu cha kwanza iwaga mzee mzima anasema kwamba ule mzee Bakari Chondoma ni mchawi. Lakini alivyotuambia ukweli wake akasema, bwana mimi sio mchawi, lakini mimi nimejiganga. Kwa hiyo wale wanaoniroga, ukimnoga huyo mzee wewe ni mtu wa kwenda kuzimu. Na ukimkaripikia kwamba sijui mzee utaona, basi kabla yeye hajaona utaona wewe.
Yaani kuna kitu kinakutokea.
Sio kitu kinakitokea ule unakufa.
Hey.
Kwa sababu ule mzee sikajiganga. Kwa hiyo wewe ukimloga unakufa. Kwa sababu hata lambalamba kuna watu wanaoitwa lambalamba.
Lambalamba ni nani?
Lambalamba ni watu ambao wanachukua uchawi wa wenzia, yani watu wale wachawi.
Wezi wa uchawi.
Wale ni wawizi wa uchawi, kwamba ukifanya vitu vibaya mkiwaita hao lambalamba. Yaani lambalamba anafanya vizuri kwa sababu lambalamba si wanasaidia. Wanasaidia watu kwa sababu kweli mtu akiwa na uchawi akisikia lambalamba inakuja basi mtu anatoka anaenda kuchoma uchawi wake mapolini. Lakini sasa kwa Bakari Chondoma watu wakapiga Kilindi nzima, lakini kwa Bakari Chondoma ikawa watu wakajazana Kilindi nzima na vijiji mbalimbali, wanasema bwana leo kwa Bakari Chondoma kutaenda kutoka mtu kabisa anatembea, kwa sababu ule Bakari Chondoma anachukua msukule.
Anachukua msukule watu.
Anachukuaga msukule, sio anachukuaga msukule, watu ndivyo wanavyohisi hapo kijiji cha nani cha Kilindi. Sasa basi ule Bakari Chondoma kweli zule hiyo. Bakari Chondoma iwaga sasa siku ile wakati yale mambo sasa anafuatwa kwake, ule Bakari Chondoma alikuwa yupo da, akaenda kufanya mambo yake ya kuaguagua watu, akapigiwa simu. Bwana mzee Bakari Chondoma, tunakuahidi popote ulipo leo hapa nyumbani ni show show. Watu wameandamana leo, tunakuja kutolewa vyombo vyetu tulivyokuwa navyo hapo kwetu.
Akapewa taarifa.
Akapewa taarifa, akapigiwa simu. Akasema kabla hajaanza kufanya mbwembwe zao inabidi wanisubirie kwanza mimi nirudi ndio wafike hapo kwangu, kwa sababu wanikute kabisa, wanitoe uchawi wangu niliokuwa nao. Basi Bakari Chondoma akapanda gari la saa 12 la asubuhi sana ili awahi kurudi kufika kwenye tukio, maana wasije wazazi wa nani wanawe na wake zake wasije wakaumbuliwe, inabidi aje aumbuliwe yeye mwenyewe, kwa sababu sasa si anajulikanika kijiji kizima kwamba Bakari Chondoma anamaliza watu. Basi Bakari Chondoma akapanda gari la asubuhi pale akafika saa 6 mchana. Kufika saa 6 la mchana, lambalamba saa 7 wanaingia pale kwake. Ikawa kweli ni vitu vya kushangaa sana, maana wanaona wamejazana watu si mchezo, wanataka waangalie sasa kwa Bakari Chondoma anatolewa nini. Basi lambalamba alivyofika kwa Bakari Chondoma akaambiwa karibu, akaangalia angalia akasema, bwana wewe mzee hapo umeficha nini? Akamwambia basi kama nimeficha kitu chukua. Lakini sasa ule Bakari Chondoma kile kitu ambacho alichokiweka kile sio kitu cha kawaida, lakini kinaponesha watu ambao ni tunguli inayoitwa tunguli ya mkweche. Kama ikija ikawa wewe umeanguka nani haya mambo ya uzazi nani kwa mashine kama haifanyi kazi unakuta unabilidi, yani kama mwanaume huku unaweza ufanyiwe mambo kisha unabilidi.
Yaani kama mashine yako
Mwisho wa siku nao ukifika umeshageuka mwanamke wewe, kama wanawake nao anabilidi naye basi iwaga unabilidi.
Mwanaume ana bleed.
Mwanaume anabilidi, yani anageushwa, anakuwa na mambo, yani anakuwa na kitu kama tuseme ni matusi, lakini tunasema unakuwa kama mke, yani unakuwa kama mke na unakuwa kama una mambo Ya kike hapa kwenye mashine inatolewa nawekwa, unakuwa kama mama mwanamke.
Uke. Kama uke. Yako matuka hivyo?
Mambo yako na yanapatikanika hapa hapa Kilindi.
Yaani mimi naweza nikahamishiwa yangu nikawekewa ya kike.
Unawekewa ya kike. Sio kama ni kitu cha kuna hicho ni kitu cha kawaida na ukitembea na mke wa
Kama kesho vipi unamaanisha?
Yaani namaanisha hivi, kama wewe mwenyewe huamini, tunaweza tukaenda hapo kwamba tumtesti huyu hapa bana, haamini kwamba unaweza nikakugeuza mwanamke au mwanaume.
Wewe unanitest vipi sasa mimi bana?
Hayo mambo yapo. Mambo yapo kwa sababu kama huku Kilindi jinsi kulivyo. Iwaga mwanamke wa mtu ni kitu cha kuheshimu sana. Kwa sababu ukitembea na mwanamke wa mtu, iwaga wewe unageushwa naye mwanamke, unabilidi. Au kama usipogeushwa mwanamke unakuwa mashine haina nguvu, haifanyi kazi yoyote. Inabidi sasa uende kwa Bakari Chondoma aende akakufanyia mambo ndio mashine ya mke.
Sasa ulikuwa umeishia pale ambako akasema kama kuna kitu ingia uchukua.
Sasa ikawa akamwambia kwamba Lambalamba, kama umeona kitu basi beba, chukua. Sasa yule Lambalamba alivyopiga, alivyomulika akasema bwana, hiki kitu sio cha kawaida, lakini hiki kitu kwa sababu kinaponesha watu, iwaga huyu mzee mwacheni akitumie kisaidie watu. Huyu mzee ni mtu mzuri, lakini huyu mzee anaokuja kuleta uchai hapa nani hapa kwa mzee Bakari Chondoma, basi anatangulia yeye kwa sababu yule kashajipanga, kashajikinga. Kwa hiyo yule mzee ana uwezo nayo wa kukuagua, anakumezesha hicho kilizi chake, basi naye mtu akikufanyia ubaya anaona fariki. Kwa hiyo huwezi kukaripiwa na mtu wote, hata ni jambazi akisema bwana mimi nataka nikamvamie fulani, iwaga yeye kabla hajakuvamia wewe unakufa.
Ukipewa hiyo kinga.
Ukipewa hiyo kinga. Kwa hiyo mzee yupo, lakini ndio hivyo vitu anavyovifanya. Kwa hiyo tunaona yule mzee ni mtu mzuri kwa sababu sasa hivi ni mwenyekiti wa waganga Kilindi.
Sasa mwanzoni pale ulikuwa unasema kwamba kuna watu mtaani kwake pale wanamuhisi naye pia alikuwa ni mchawi. Ilikuwa kuone walikuwa hawajui kama ni mtu mzuri anasaidia.
Sasa wamekuja kujulishwa na yule Lambalamba kwa sababu yule Lambalamba si akafuata vifaa kwa yule mzee. Sasa kufika vile vifaa akashindwa kuvibeba, ndio akasema bwana huyu mzee ni mtu mzuri kwa sababu hivi vifaa vyake anavyo vyombo kweli, lakini akitaka tena vigeushe viwe vifanye mambo mabaya, vinafanya mambo mabaya. Lakini sasa huyo mzee anaponesha watu. Na sasa hata yule Lambalamba mwenyewe alipigwa juju, lakini akaja pale pale kukombolewa na yule mzee tena.
Yule lambalamba.
Yule Lambalamba mwenyewe.
Ambaye alikwenda.
Yule kaenda kukutana na wanaume. Sasa yule Lambalamba waga naye akawa anatoka damu puani. Anatapika damu, anakunya damu. Kwa hiyo akakutana na wanaume, akaja kwa Bakari Chondoma akafanyiwa mambo, akaponeshwa, ikawa anaendelea na mambo yake mengine.
Mzee yupo huyo Bakari Chondoma
Bakari Chondoma bado yupo hai.
mpaka sasa hivi.
Yuko hai, lakini sasa hivi mkono wake ni kidogo una utirafu kidogo kwa sababu amepooza mkono, alikutana naye na misukosuko kidogo. Kuna sehemu ambayo inaangusha angusha watu, ni sehemu ambayo ajabu ajabu. Sasa mzee Bakari Chondoma naye alivyopita, Iwaga naye akaangushwa na ile sehemu, Iwaga naye akateguka kidogo mkono, lakini Iwaga watu wakiangukaga hapo haponegi, lakini kwa sababu yeye sasa ni mkongwe wa ule mji, Iwaga naye akafanya mambo yake, lakini bado yupo hai.
Hiyo sehemu iko wapi?
Hiyo sehemu ipo hapo eneo la Kilindi. Karibu na Kodizule hapo.
Pana nini penye hapo mpaka mtu akipita pale akianguka na kufa?
Kuna sehemu kuna kimlima kidogo. Sasa Iwaga hata si wenyewe wakati wa kurudi Iwaga tukapata misukosuko, tulitaka tuanguke hapo na sisi. Yeah.
Wenyewe mlikuwa mnatakiwa nini?
Sina sisi tulikuwa tunatapiwa, lakini sisi tumechanjwa.
Jinsi tulivyopewa.
Sisi tumechanjwa kwa sababu na sisi tumepewa dawa, tumemeza mailizi.
Wenyewe mtu hawarogi sasa hivi hapo.
Kwa sasa hivi sasa hatulogi, lakini tumeambiwa kwamba tusitambe.
Unatakiwa usitambe.
Usitambe.
Mstambe.
Usitambe. Kwa hiyo usijisifu, Iwaga tu mwenyewe, acha mtu akujaribu tu. Kwa hiyo Iwaga ukifanyiwa hayo mambo mtu akikujaribu basi watasema kwamba wewe ni mchawi, lakini sasa mtu akikuloga si atafariki yeye mwenyewe. Lakini kweli hayo mambo yapo na tumekutana nao mitihani ndio kama hiyo, lakini sasa ni kitu cha kudhibiti kuhusu serikali dhibiti kutokana na huyo mtu Mandalo. Wamcheki kama yupoje, anatoa kweli hizo figa, anafanya mambo yake ya imani, kwa sababu hatujui kazi zake anazofanya. Watu wanasema hivyo, watu wa Kilindi. Kwa hiyo Iwaga kweli serikali inabidi sasa wafanye nani upelelezi kidogo kwamba huyu mtu anaishije, anafanya kazi gani kutokana na kipato chake cha hela anazozipata. Kwa hiyo Iwaga anapitia kwenye njia kidogo za mzunguko. Kama sisi labda tunavyofanya kidogo Iwaga sasa hivi wenzetu tunaopiga nao bodaboda Iwaga na sisi wanatuhisi kwamba sio watu wazuri.
Wanawahisi hivyo.
Kwa sababu anasema kwamba nyie iweza kuwa nyie mnapiga bodaboda lakini usiku nyie na nyie ni majambazi. Ndio kitu mnachokifanya, kwa sababu kwa sisi tumeanza zamani, tuna miaka zaidi ya 10, nyie sasa hivi mna miaka 2 lakini mmeshajijenga. Lakini sasa Tukasema bwana, sisi hatufanyi kitu chochote, ni bodaboda, lakini tukipata tuna vibubu tunajiwekeza wekeza ndani kwa ndani.
Kumbe ni dawa.
Lakini ile dawa sasa inatusaidia kwa sababu yale makopela si hayachukui, maana makopela yapo. Unaweza ufanye kazi, mara watoto wako wanaumwa, mara mambo haendi vizuri, mara hivi, yani unakutana na mitihani tihani, lakini ni ile ile kopela linakufanyia fanyia mambo. Sasa inabidi ulidhibiti kwa sababu hayo mambo yapo.
Ah.
Sasa lakini sasa hivi Iwaga na si wanatuhisi, wameshaanza kutuhisi vibaya. Watu waliotuloga kufa bado hawajaanza, lakini sasa bodaboda Iwaga hatuendi nao sawa. Kwa sababu wateja tunawapata Iwaga hata kwenye kile kijiwe hatupaki kwenye vile vijiwe, tunatumia tu simu, bwana njoo nichukue nipeleke sehemu fulani. Kwa hiyo Iwaga kwenye kile kijiwe tumekimbia. Maana sisi kijiwe chetu tulikuwa tunapigia soko la zamani kwa Njau, pale pale Handeni. Bodaboda zetu tulikuwa tunafanyia hapo.
Kwa sasa hivi mnapigiwa simu.
Sasa hivi tunakaa tu nyumbani, unapigiwa simu, bwana njoo nichukue nipeleke sehemu fulani. Basi tunaona maisha yanaenda laini laini, maisha hayana ubaya sasa, majukumu tunayamudu.
Yeah.
Kwa sababu kwa siku unalaza 40,000 60. Sasa Iwaga na sisi tukarudisha zile bodaboda za watu tukanunua za kwetu. Kwa hiyo sasa hivi tunajitemegea, maisha yanaenda vizuri. Tunamshukuru huyo mzee.
Yeah.
Anasaidia watu kiukweli.
Mzee nani?
Bakari Chondoma yuko karibu na huo mlima ambao wazigula agawi inula mwana komgongo.
Ah. Eh.
Hey, sho tunajiita kimti pesa sasa hivi.
Eh.
Kimti pesa ndio tunajiita hivi kwa sababu Iwaga pesa kama tunafanya kazi serikalini na sisi.
Eh. Okay.
Lakini ni bodaboda tu.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri, mambo mazuri. Na isitoshe sasa hivi kuna nani ni mke wangu wa kwanza bado naye, lakini sasa hivi Iwaga tena na nani tuna mahusiano na teacher.
Ticha yupi?
Teacher wa nani Handeni Seki. Kuna mwalimu mmoja sasa Iwaga tupo wote na Iwaga kashanikubali kutokana na hiyo ilizi. Na Iwaga shule mimi sijaenda kabisa hata moja sijui.
Ah.
Lakini sasa hivi ananikubali. Tumebakia mambo makidogo nani ili tufunge ndoa yeye na mimi.
Ulikuwa unaoa mke wa pili.
Na huwa mke wa pili kwa sababu maisha sinaweza bwana, sasa inabidi nisiongeze. Inabidi niongeze kutokana na ile sharti niliyopewa kule. Nisitembee na mke wa mtu, nisitembee na yani tuseme ndio hivyo, nisinywe pombe, nisitembee na mke mwingine, nitembee na mke wangu. Lakini kama ni kuoa, hata ukioa wanawake 10 Iwaga unaoa tu, lakini sasa usitoke.
Aya, sawa. Sasa mzee alivyowatengenezea zile dawa aliwapa, alisema okay, nishapata. Nilikuwa nataka niulize vipi? Ni miko gani ambayo ukikiuka utajiri wenu unaweza ukaondoka au nyinyi kwa mafanikio yenu mnaweza mkanani?
Ni hiyo tu ya nani, ni pombe.
Yaani ukigeuka hayo masharti kwamba usitembee nje ya ndoa, usinywe pombe, usimdhulumu mtu, basi yaani usipofuata hayo masharti basi inaweza kwamba ukarudi kwenye ile hali uliyotoka nayo.
Ah. Sasa kuna pembeni pale kidogo kuna mtu uliniambia kuna mzee mmoja anaweza kagandisha tunguli hewani, kaganda namna hii.
Huyo ni jamaa mmoja naye yuko Kimilang'ombe.
Yuko wapi?
Kimilang'ombe ipo Handeni, kijiji cha Kimilang'ombe.
Kimila ng'ombe yuko wapi? Ah.
Nani kata ya Marezi.
Huyu mzee ana maajabu gani sana?
Huyo sio mzee, ni kijana anaitwa Tolovu.
Ah.
Anaitwa Tolovu, lakini sasa ni kundi wameshajiunga kama ameshakuwa kama lambalamba.
Na yeye anafanya kazi na waganga wengine kwenye kufanya mambo mazuri.
Yeye anafanya mambo mazuri, lakini sasa ndio hivyo, hao vijana Iwaga wameingia kwa kasi, na tukio la kwanza wamelifanya, yani kipindi wanaanza huo uganga wao, labda wakati tunawaona kulikuwa kuna mke wa tajiri mmoja anaoitwa Kabelwa Kitombo. Kabelwa Kitombo ambao yuko tajiri mmoja wa ng'ombe, ana ng'ombe zaidi ya 1000 hapo kwa malezi hapo. Sasa bwana, wale wa jamaa wakaja kufanya lile shughuli ambao kwa Msingwa, kijiji hicho hicho cha malezi, lakini kiko pembeni kidogo na huo mji. Yule bwana, yule mama akawaita wale vijana kwamba bwana, mimi naona sijielewelewi, sasa inabidi mningolee mashetani yangu kwenye nyumba yangu kwa sababu sijielewelewi. Basi wale vijana, kuna mmoja anaitwa Tolovu na mmoja anaitwa Mtoo, mwingine anaitwa Majuto Buga. Majuto Buga. Wakaenda kufanya yale nani zile kumwagua, kumpigia ramli yule mama, ikawa yule Tolovu ambao ndio mkubwa wa kile kikundi wanaojiita kikosi cha lambalamba, wanarusha tunguli yake hewani, kisha ile tunguli inaganda.
Sasa ile tunguli unaiona inaganda.
Na mtu unaona kabisa inaganda.
Sasa anaiuzia bwana, huyu mtu ananijaribu au anaugua kweli. Sasa ile tunguli kama yule mtu anaugua kweli, ile tunguli inaganda hewani.
Kama anamjaribu basi na huaga inashuka ile tunguli. Yaani anairusha kama hivi. Bana huyu unaitwa nani umesema?
Mida Vista.
Mida Vista amekuja kwa mazuri au amekuja kunijaribu au amekuja kwa mazuri, anairusha juu. Kama kweli umekuja kumjaribu kwamba huyu 12 bana mimi nahisi anafanya hivi lakini mimi siamini, ngoja nikaamini mwenyewe. Basi ile kitu inashuka.
Ah.
Anakuambia bana Mr. Victor umekuja kunijaribu.
Ah.
Hujakuja kwa ukweli.
Ah, okay.
Umekuja kunijaribu unanitest lakini ukweli upo. Oya anairusha tena. Inaganda mwenyewe unaona. Yaani ni ukweli yani.
Noma sana.
Hatari sana.
Noma sana.
Kwa hiyo Handeni Tanga ni hatari.
Eh.
Sasa tunakuja kwenye leo sasa la nani ya huyo mgonjwa ambao Tolovu kwenye kutafuta tunguli naye kakutana na mitihani. Sasa yule mama akamwagua, alivyotoka sijui amemtegea shoti. Yule mama walivyomtegea shoti wakampiga kichaa. Walivyompiga kichaa wale Tolovu wakaagua wakashindwa kudhibiti kile kichaa kwa sababu wale jamaa ndio wanajifunza. Sasa wamempiga kichaa lakini kumponesha yuaga wanashindwa. Sasa yule mama akateseka akateseka, yule Tolovu akakimbia. Alivyokimbia bwana tajiri Kabelo akatuma watu kwamba waende wakamnase Tolovu aje amponeshe mke wake fasta fasta. Yule Tolovu akakimbilia kijiji kimoja kinaitwa Kideleko, ambao unapita Handeni kidogo unaingia maeneo ya Kideleko. Akasema bwana, huko Tolovu ndiko alikokimbilia, maana kuna babu zake huko, na huko kumbe ndiko alikompeleka huyu mama. Kuna mti mmoja unaoitwa Mlamba ambao ni mti wa mizimu. Sasa yule mama akapelekwa kule kwenye mti ule unaoitwa Mlamba, kaenda kufanyiwa huko madawa yake, alivyorudi ndio akawa kichaa. Sasa tulivyo nani watu sasa wakampeleka kwa yule kwa kina Tolovu huko, kaenda kutafutwa. Alivyofika kule akasema bwana, huyo mtu kweli alikuwepo hapa, huyo ni mjukuu wangu, lakini sasa huyo mtu kweli alikuwa anaagua watu wenyewe anabeba hapa anapeleka kwenye huo Mlamba, lakini huyu mtu kaja leo kweli, lakini sasa katoka kaelekea wapi? Akasema kaelekea Kideleko mjini. Tukaanzisha msafara na ule mgonjwa, tukarudi tena Kideleko. Tulivyofika Kideleko tukamuulizia yule Tolovu. Yule Tolovu bana tukamnasa. Tulivyomnasa tukamrudisha nyumbani tena malezi, ambao kuna jamaa mmoja naye mtaalamu anaitwa Mzee Siri ambao ndio aliowazaa watoto. Tukaenda kumwambia bwana, sasa wewe Mzee Siri, wewe sasa hivi tunakupa huyu mgonjwa. Sasa ni yule bosi lakini anaongea sasa Kabelo. Tunakupa huyu mgonjwa. Huyu mgonjwa wanao amemfanyia madawa yao ya ajabu ajabu. Sasa huyu mke wangu kashakuwa kichaa. Kwa hiyo mgonjwa tunakupa huyu, tunakupa wewe umuague. Asipopona akifa, wewe huyu mgonjwa utamla nyama wewe sasa, kwa sababu wewe ndio uliotuletea hawa wanao sasa hivi wameshakuwa ni watu ajabu ajabu, wanafanya mambo yao ajabu ajabu.
Watu wakamwamulia.
Watu wakamwamulia sasa nani bosi Kabelo akasema bwana, wewe Mzee Siri, kwa sababu ndio uliozaa watoto na wewe ni mtaalamu. Sasa wewe huyu mwanamke akifa, sisi wewe inabidi wewe huyu umle nyama. Mzee Siri akasema bwana, mimi lakini sio mimi niliyofanya hayo mbwembwe. Akasema wewe si ndio uliozaa watoto na wewe ni mtaalamu unajifanya ni mganga mganga hapa. Sasa wewe inabidi umle nyama huyu mtoto, huyu mwanamke huyu akifa. Basi bwana, yule mwanamke akaugua ugua akateseka teseka, yule Tolovu naye tukamhukumu hukumu. Lakini yule Tolovu akatoka kaenda kwa huyo mtaalamu wake akasema bwana, mimi nimemloga mtu lakini kumponesha ikawa ninashindwa. Na huyo sasa ni mke wa bosi, kwa hiyo mimi sasa hivi niko hatihati na kuuliwa, kwa sababu yule mtu anaweza kuamnisha watu kwamba bwana fanyeni vitu vyovyote ili huyu mtu auliwe. Basi yule Tolovu akarudi, yule mzee Siri naye akafanya mambo yake, akamfanyia yule bosi Kabelwa kwamba bwana, huyu bosi Kabelwa maana ni ndugu. Bwana, mimi sijafanya mimi vitu, lakini nataka hao watu wasinichukulie vibaya kwamba nimefanya vitu vya ajabu ajabu. Basi sasa yule mzee Siri naye akafanya mambo yake pale kwamba ajiokoe, kwa sababu sasa watu wanasema kwamba yule mzee Siri ni mchawi, ni mchawi. Sasa akafanya mambo yake na yeye ili ajiokoe. Sasa yule mzee bwana akajiokoa, yule mzee akafanya mambo yake naye akajikinga kinga, watu wakamwona yule mtu ni mtu mzuri, yule mzee Siri. Sasa yule mwanae Tolovu sasa akatoka kwenda kusomea tena, akarudi akamfuata yule mama akamwagua yule Tolovu. Alivyomwagua yule Tolovu, Yule mama akawa sasa yani akaponeshwa na yule Tolovu tena, akafanyia mambo yake, akamchanjia chanjia, akamponesha yule mama. Waga yule mama sasa hivi anajishughulisha na mambo yake. Kwa hiyo sasa wale wakina Tolovu bado wapo, wanagandisha vitunguli vyao vinaganda hewani na ana uwezo wa kumfungia, yani anajifungia ndani kwenye nyumba. Ambao ni wewe mwanafunzi wake naye Majuto, anajifungia ndani kwenye nyumba kama umbali wa kwenye shule.
Kama umbali kwenye shule kule. Namfungia kule,
Lakini ukishamfungia kule, yule mtu anakwambia fungeni milango, ambao huyo sasa huyo mtaalamu, fungeni milango yote kwa nje, mnamfungia ile milango, lakini sasa mnamwacha mwenye ndani.
Kwa nje au ndani?
Sasa nyie mnakaa nje mnashangaa sasa yule mtu atatokea wapi na tumeshafunga ile milango yote, lakini mwisho wa siku unamuona yule anatokea kwenye shule na anarudi.
anatokea kwenye shule. Wakati
Kapakata begi lake anarudi. Kwa hiyo sasa hayo mambo yapo, na ana uwezo wa kujichanja viwembe mwili mzima, kisha anachukua mkono wake wa kulia anajipangusa, waga humuoni damu yote inovuja huyo jamaa.
hayo mambo yapo. Viwembe anatafuna kabisa.
Lakini waga mwenyewe hataki kufanya fanya kwa sababu inapunguza umri.
Ah.